Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, leo nimefanya kumtembelea mzee Kilinge ofisini kwake kwenye meza kuu hapa. Nataka nifahamu baada ya majibu yake kupatikana, sasa nasikia mpira umerudishwa kwake kwamba kuna kitu kinaitwa Kudus kajibiwa na Juma Magoma. Sasa sijui kiufafanuzi au kielimu yangu ndogo, ili mzee Kilinge atutafsirie hapo kwamba na yeye alivyomfuatafuata mzee Juma Magoma, na yeye yumo katika kupoteza chini, yani kiasi kwamba kumpoteza zaidi katika akimfuatilia tu anapotezwa. Habari yako mzee Kilinge?
Bwana safi, vipi hali?
Naona upo hapo ofisini unachambua chambua nyaraka zako, japo si rasmi kwangu mimi. Nataka ndugu watazamaji wa Rama White TV wapate kujua kinachoendelea ni nini.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha siku nyingine ndugu yangu, kwa siku ya Ijumaa leo. Unaona bwana, na tupo umetukuta hapa kidogo tunafanya ulazimu siji kidogo wanachama, hata kama huyo mpuuzi mwendawazimu, unaona bwana, yeye anawashawishi wanachama ovyo, maneno ya ovyo, lakini ndo kwanza wanachama wanaitika. Unaona bwana, mpaka leo nimepokea wanachama hapa karibu 35. Yaani toka yeye ongee maneno hayo nimepokea wanachama hapa waliokuja hapa nimewajazia fomu karibu 35 hizi hapa hizi. Na ninaendelea kufanya ulazimu na kuwajazia karibu 35, naendelea kuwajazia fomu. Unaona bana, maana yake katupa vibe la wana, yani kwamba wanachama kumuona yeye mpumbavu na watu kumuona yeye mjinga na watu kuitika huko.
Ndiyo, naona meza kuu imependeza sana mzee Kilinge hapo. Hongera yako, nakupa maua yako. Ndugu mtazamaji, kikubwa ni kusubscribe na kucomment hapa ili uendelee kupata madini ya mzee Kilinge jinsi alivyojienea hapa. Meza kuu imenona kweli, wanachama lazima waje kwa kuwa wanakujua wewe mzee Kilinge. Hii hali iliyopo na furaha uliyopokea sasa, hilo neno unalisikilizaje au unalifanyaje kazi kutokana na wewe upo tayari katika mkumbo ule ukosema umemfuatilia na wewe umo.
Mimi kwanza nasema kitu kimoja, Magoma hana ujanja. Magoma naweza kasema hana ujanja. Magoma kama unavyoona karatasi ambayo inayopepea. Magoma ni mpumbavu tu, ni mjinga wa akili, ni mpuuzi wa akili. Njaa imekaa mpaka anashindwa kufanya. Na hana ujanja kukwepa yeye kusema kwamba yani yeye akwepe kwenye uchawi. Uchawi huo hana. Magoma mimi ninakwambia, Magoma ni mtoto mdogo. Mimi nilisema toka juzi, majuzi nasema Magoma tupeane siku tatu tu au siku mbili, mimi na yeye nafyetuana kwamba nini. Magoma sio yani unajua huyu sasa yeye kama mwanamume mbona anakimbia kimbia, anakimbia nini? Anaita media anaongea alafu anakimbia, anaita media anaongea alafu anakimbia. Ngoja kwanza Magoma, sawa? Mimi huwezi kunivuruga mzee Kilinge, nasubiri hii kwanza nani hii haya mambo yetu haya na mpaka na madunduka tucheze nao. Alafu Magoma utakuja kuniambia mimi ni nani? Mzee Kilinge anaitwa nani? Nadhani unanifahamu sana. Wewe mtoto mdogo tu Magoma, huwezi kukwepa kunuti za watu, huwezi kukwepa vitu vya watu vizito. Yaani ni mtoto mdogo Magoma, ni mpumbavu, ni mjinga, ni mtoto mdogo. Yaani mtoto fulani unaweza kumning'iniza kama unavyoning'iniza hili bomba hivi, unaning'iniza namna hii, alafu unalitia pampu. Unaelewa vizuri? Yaani ndio alivyo Magoma. Kwa maana sisi hatuwezi tukajibiana sana, sasa hivi tuna focus na vitu vingi. Kama hivi wanachama wanakuja, unaona bana tunafanya hapa, tunawajazia fomu, wanakuja wanataka vitambulisho vyao, tunawakabidhi, tunawapa, wanaondoka. Umeelewa vizuri? Yaani kwanza, yani wewe umemuona mjinga wa akili kwa sababu hii ni kitu ambacho kwa sababu yeye sio mwanachama, yeye mwanachama tawi gani? Yeye mpuuzi. Unaona bana, ifike wakati sasa hivi mimi nawaambia wana Yanga waachane naye. Umeelewa vizuri? Yaani waachane naye kwa maneno. Lakini huyu tumkange kwenye kikaango. Mimi huyu nitamkanga kwenye kikaango. Kwenye bisi zile kama zinatitatika zile, huyu atakaangwa. Magoma mimi nakwambia utakaangwa. Umetaka hujataka Magoma utakaangwa. Lazima tu utakaangwa. Na kama wewe kidume utazuia. Mimi nakwambia chochote kile Magoma tutalia na wewe. Si mimi sisubiri uongozi wala mahakama imeamuaje wala kinapata kwa sababu tumefuatilia vipi kesi wala imefanyaje, hilo jukumu lao. Sisi kama mashabiki na sisi kama wanachama, Magoma tutazaa na sahani moja. Kama wewe tuje kugeuza wewe, sijui, yani sijui Magoma mtoto mdogo tu sana. Alafu Magoma kama unavyoona Kimada, umeelewa vizuri, hapewi talaka. Kimada anapewa talaka? Nakuuliza.
Una maana gani hapo?
Kimada apewe talaka, umeelewa vizuri? Awala apewe talaka na afikiriwi, umeelewa vizuri? Utafikiria pale mnapopeana. Unaelewa vizuri? Utafikiria pale mkipeana, mkiachana basi. Umeelewa vizuri? Na alafu akupi taarifa. Yani awala kuandiki talaka na wewe mwanaume upewe taarifa vile vile kwamba mimi huyu awala anadai talaka. Umeelewa vizuri? Yaani awala anakwambia, oya fanya time zako na mimi nifanye time zangu. Ndio sasa sana Magoma kama awala.
Umeelewa vizuri? Yaani Magoma kama hawala. Yaani kwa sababu hawala wadai talaka na yeye vile vile. Kwa sababu ni nini ujue? Narudi katika hiyo jambo ambalo nasema Magoma kama hawala. Hana kadi. Umeelewa vizuri? Na maana sasa kama mtu hana kadi, huwezi kuongea naye, huwezi kujadili naye, huwezi, hana tawi. Kwanza hana tawi. Magoma nani? Mimi ninajiuliza kwanza, mahakama mpaka inaamua Magoma nani? Mwanachama timu gani? Kadi anayo? Umeelewa vizuri? Kadi zote zimekufa Tanzania, kadi zote kushinei. Umeelewa vizuri? Yeye nani mpaka mahakama anakaa anamsikiliza? Umeelewa vizuri? Yeye nani kaenda na hoja gani kwanza mpaka msikilize? Unajua wasipoangalia serikali hii, umeelewa vizuri, huku mahakamani watapokea watu wengine, wataleta tafaruku, wataleta migogoro, wataleta vitu vya hatari, watapokea mpaka machizi sasa hivi. Wangempima kwanza, sasa hivi ifike wakati, yaani mimi nashauri. Umeelewa vizuri? Nashauri ifike wakati pale iwe anapimwa mtu, anapimwa kisaikolojia, huyu mzima anakuja kushtaki kesi. Umeelewa vizuri? Kabla kusikilizwa, kwa sababu hata chizi, kuna chizi wakati ukifika saa 7 uchizi unapanda, ukifika saa 10 uchizi unaondoka. Umeelewa vizuri? Inawezekana huyu Magoma alienda pale alfajiri, alienda asubuhi kushtaki kesi, mzima wa afya, lakini inapofika saa 7 mchana akili zote zinakuwa zinatawanyika, anakuja kwenye uchizi wake. Sasa hii mahakama hizi, hii serikali hizi ziangalie wengine wanaoenda kupokelewa kule. Umeelewa vizuri? Kwanza hiyo hukumu imechukuliwa toka zamani. Umeona? Toka zamani. Haya, mahakama ninavyojua mimi, kama kweli ili jambo lilikuwepo sahihi, ninavyojua mimi mahakama wanapotoa hukumu yao lazima tu na sindikizo linakuwepo, muda fulani ikabidhiwe jambo fulani. Umeelewa vizuri? Sasa haya, askari wa mahakama kwenda kuangalia ofisi au kwenda kufanya nani taratibu na kujua, je, hao watu wameachia ngazi, hawajaachia ngazi, mpaka kutoka mwaka nzima mpaka sasa hivi. Umeelewa vizuri? Hukumu hiyo hukumu gani? Sasa huyu nani kwanza, mbona anakimbia kimbia, anaenda Lindi wale, mara anarudi usiku, anaondoka pale nyumbani, analala kwenye matuta, analala, yani analala popote pale nyumbani kwake, mbona analala kama yeye kidume alale? Unaona bwana, Magoma mtoto mdogo tu, Magoma mpuuzi tu, hana cha kuzuia kunuti wala cha kuzuia uchawi hata nguli. Yaani wewe Magoma wewe, mimi ninakwambia mtoto mdogo wewe mbele mbele, yani mimi yani nisikilize vizuri. Magoma mimi mzee wa Kilinge. Umeelewa vizuri? Magoma mimi mzee wa Kilinge, nakujua koko na matangu. Yaani nakujua mpaka chupi unaovaa, mpaka yani mpaka ulivyo, kwa sababu mtoto mdogo. Umeelewa vizuri? Magoma wewe, mimi chochote nikitaka kukufanya wewe nakufanya. Iachie Yanga, acha sisi tu enjoy, acha tufanye ya kwetu. Umeelewa vizuri? Acha tufanye ya kwetu. Wewe mtoto mdogo. Yaani ukitaka Magoma bato wewe uiwezi. Hao wanayekutuma walioko nje na hapo. Yaani waliokuwepo uwani. Umeelewa vizuri Magoma? Wewe waambie vizuri hizo hela hizo zitakutokea puani. Na kuna viongozi wakubwa tu wapo. Unaona bwana, viongozi wakubwa katika mji wapo juu. Umeelewa vizuri? Wanayemtuma huyo bwana. Sasa mwache wamtume ambacho anachokifikiria, itafika sehemu tutamwagana kinyesi pasipo na sababu za msingi. Magoma tulia. Umeelewa vizuri? Magoma tulia. Tulia, ifanye ya kwako.
Sawa mzee Kilinge, tumekusikia vizuri na litafanyiwa kazi. Sasa kuna hili neno ubaya ubwela unalipata vizuri na hakika uliliongelea. Huoni ubaya ulivyoanza sasa hivi? Wanachukua wachezaji wa ndani hapa wanasajili vizuri sana wenzio. Ndio ubaya ulishaanza, bado kwenu sasa.
Ubaya, yani nisikilize vizuri kwanza. Kwanza unazungumzia na nani kwanza? Ili nikuelewe kwanza vizuri, nikujibu swali lako, unazungumza na nani?
Simba Sports Club ubaya ubwela ushaanza, ushaona usajili unapokuja kwa moto.
Au kutwa kusajili lakini kubeba ubingwa, yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeelewa vizuri?
Una maana gani?
Au kutwa kusajili kubeba ubingwa, umeelewa vizuri? Yani ni kitu ambacho sisi tumezoea. Unaelewa?
Mzee Kilinge, naona uoga umeanza mapema.
Nisikilize, mwanamke wa wewe ngomani. Ukitoa posa ngomani, yani wewe utapata matatizo. Mwanamke haolewi ngomani. Umeelewa? Simba kama yani unavyoona kama mkinda. Yaani Simba wapo kama mkinda. Siku ya kwenye ngoma na harusi wanapendeza. Umeelewa vizuri? Ukiwakuta nyumbani hawapendezi. Simba wanapendeza pale wanapokuja na maneno yao ya hovyo. Lakini ligi ikianza ndo sawasawa wao, yani wanarudi kwenye uhalisia. Usioe ngomani. Simba sawasawa na wachezaji wa mkinda.
Mzee Kilinge, naona unapishana na neno ubaya ubwela.
Si ndio huo? Ubaya ubwela si ndio walimtumia Magoma? Ubaya ubwela walimtumia Magoma. Magoma watu tumemjua, hatubabaishi. Na ndio maana unaona Simba wanasema oh, wao wanachochea moto tu, ugomvi ukisikia ugomvi kwa jirani wao wanachochea moto atafurahi. Umeelewa vizuri? Kombe lao ni kufurahi kwa Magoma. Kuna Magoma Cup. Umeelewa vizuri? Yaani kuna Magoma Cup Simba.
Unasema?
Umeelewa vizuri? Ndio kombe lao. Hili ndio kombe lao. Magoma Cup Simba.
Umeelewa vizuri? Hilo ndio kombe lao. Hao zaidi ya hapa hawana kombe lolote ambao wanalijua wao la kufurahi. Wao wanafurahi Magoma Cup. Yaani hawa kama unavyoona mwanamke ambaye alioachika. Umeelewa? Anachungulia. Mume wangu kaoa? Hajaoa. Kumbe hatakiwi. Umeelewa? Mume wangu kaoa. Ukisikia kaoa unaanza sasa kumpigia simu. Ndio sasa na Simba. Kama mwanamke alioachika. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wao wanashangilia kipindi ambacho wanachachatika kwa jirani. Kwanza walitoka kwenye ufungaji bora we nani, yani ikavurugu, yani furaha wao wananyimwa. Yani furaha wao wananyimwa kila inapoenda. Wameenda kwenye ligi wamefeli, wakatafuta mfungaji bora wa Fei Toto. Kushinei. Wameenda sehemu nyingine wametafuta Kushinei. Wameanzisha ile muungano ili bado wapate kombe, lakini hawana vibe. Umeelewa vizuri? Wamebeba ile ngao ya jamii, sisi tukawapa kwa ajili ilikuwa wanaenda mbilini, naye vile vile tukawapa, tukawachia. Umeelewa vizuri? Sasa hivi wamekuja sasa hivi na cup nani Magoma Cup Simba. Umeelewa vizuri? Wamekuja sasa hivi Magoma Cup Simba. Ndio wanapata furaha sasa. Furaha hiyo sasa haijadumu vizuri. Injinia huyo South Africa tunaenda kucheza na Augsburg ambayo ile timu yani ukizungumzia Ujerumani Augsburg uitoi, yani majayanti. Umeelewa vizuri? Ni timu, hakuna timu Afrika Mashariki na Kati iliyotoka huko wazungu kuja kucheza kwenye tamasha ambalo yani la kualifa, yani wao wa kutoa barua, yani wao wazungu watoe barua kwa timu ya Afrika, hakuna. Umeelewa vizuri? Hakuna. Tunaishia sisi tu kuomba, wale wametulipia sisi gharama kwa sababu sisi ndio bora. Umeelewa vizuri? Wametuomba, yani wametuandikia barua, tunawaomba timu fulani. Umeelewa vizuri? Sasa mtu ukiomba ujue wewe mkubwa. Umeelewa? Yani tunaenda kule bila gharama zetu sisi. Sawa? Maana yake ni nini? Sisi hapa furaha tutaendelea kufurahi mpaka tu anaingia kaburini tu. Umeelewa vizuri? Tutaendelea kufurahi watu wa Yanga kwa sababu hii rangi yenyewe ukiiona rangi ya peponi, maskini ya Mungu. Umeelewa vizuri? Kama anabisha mtu anabisha. Haya ipo. Haya ipo iliyosema pepo imepambwa na rangi ya kijani. Kama mwenye kubisha hapa aje na andiko hilo akatae. Umeelewa vizuri? Kuna haya mimi nimeweka mabano. Umeelewa vizuri? Ukuti rangi hiyo nyekundu. Umeelewa vizuri? Mtu atasema rangi nyekundu kwani inatambulika? Miezi yote inatambulika ya Mungu, maskini ya Mungu, ya Rabbi. Yaani miezi yote ni yani Mungu anayetambua ni bora, lakini kuna mwezi ambao hufanya kuwa bora zaidi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Unaona neno hilo? Sawa na rangi zipo zote, lakini pepo ili ipendeze ikapambwa na rangi ya kijani, na maana sisi tumejomfoa ile rangi ya kijani tuianze. Na ndio maana jezi ya Yanga ukivaa wewe haikuwashi, na jezi ya Yanga ukienda kopa mkopo wewe ufikiriwi, unaulizwa tu unataka milioni ngapi, yani bila mdhamini bila nani, unapewa tu unaondoka. Na jezi ya Yanga ukivaa, baba mwenye nyumba kodi ya kudai milele milele mpaka maisha yote. Umeelewa vizuri? Na iwashi mwilini, haitisha mtoto mtoto mdogo. Maana yake tunakuja au ubaya ubwela walioleta hao. Ubaya tumeujua nini kombe lenu ni hiyo hiyo Magoma Cup, umeelewa? Magoma Cup Simba, Magoma Cup aka wazee kutoka kiume, Magoma Cup aka wazee wa kufeli, Magoma Cup aka kutunzuka. Umeelewa vizuri? Ndio kombe lenu. Sasa sisi hatuna shaka. Sisi mule mtuma yule sasa na nguruwe mdogo tu. Yaani yule nguruwe mdogo tu. Yaani Magoma mule mtuma nguruwe fulani hivi mdogo mdogo Magoma. Yaani ni nguruwe ambaye hatoshi hata mwilini. Umeelewa vizuri? Magoma sana mbwa na mbwa koko tu. Umeelewa vizuri? Sura yake sasa na mbwa koko tu. Hawezi kufanya chochote kwetu sisi Yanga Afrika. Hawezi. Na uongozi pale huwezi kutoka hata aje nani. Pale pale hata aje nani uongozi ule utoke. Umeelewa? Mlichokitaka hiko, mlichokiunda kutoka huko ngazi zenu huko za juu hizo, mkajiandaandaa mkamtumia Magoma kama chambo. Sasa tunakwambieni, mzuieni Magoma. Msipomzuia, mtamkuta mtaro, mtakuta mtu Rufiji. Unaona bana, tunampeleka tu, sisi tunamshtakia wazee wa Kilinge, tunapeleka tu. Unaona bana, kwa sababu hatutaki bamba mbamba. Unaitwa ukorofi bana. Unaitwa ukorofi. Wewe nani? Wewe nani? Wewe mpuuzi kama wapuuzi wengine Magoma. Wewe mpumbavu tu. Tafuta hela wale watoto wako, kubali na maisha unayokuwa nayo Magoma. Kubali kama unalala kwenye kibanda umiza, wewe kubali. Kama unalala kwenye mwanano, wewe kubali tu. Unataka ufosi, unataka uongozi. Uongozi akupe nani pale Yanga Afrika? Wewe akupe nani? Unaona bwana? Kichwani hamna kitu. Wewe mwenyewe familia unashindwa kuendesha, unategemea mpaka uibe ibe ukorofishe watu wagombane ndio upate hela. Alafu wakupe Yanga Afrika. Yanga ni dude likubwa, uongozi kama wewe ambao yani unalala nepi. Unaona bwana? Unalala na nepi tu Magoma. Magoma unaning'inia tu Magoma. Una uwezo wa kuzuia watu wewe tu, sisi tukiamua. Sisi sio kina Zempili, sisi hatutishi. Sisi hatutishi, tunafanya vitendo Magoma.
Sisi hatuongeongei ovyo, sisi tunafanya vitendo. Subiri, tunatui jikoni. Tunatui jikoni, tunatui la madunduka. Tukisoma lizana nao Magoma tunakurudia. Ugomvi hujaisha wewe na sisi. Yaani ugomvi hujaisha Magoma wewe na sisi. Ita media kimbia ufanyeje? Haitunguli hakimbiliki. Kimbia nenda Ulaya, nenda wapi? Magoma utakota makopo. Utaenda Kariakoo kula nyanya mbichi. Mimi nakwambia bora ukae ule na familia yako. Lakini kama ukileta la kuleta, sisi tunakubonda, tunakupeleka pale Kariakoo kabebe magunia bila kupewa hela. Yangu ndo hayo tu. Wana Yanga chukueni kadi, jisajilini, twendeni. Kuweni wanachama, lipeni kodi, lipeni kila kitu, lipeni ada ya kadi. Umeelewa vizuri? Kama hivi tuna tayari fomu hizi hapa 30 na kitu leo. Toka jana mpaka leo watu 30 mzima na kitu. Tumeshawajazia na kadi tayari zimetoka hapa tumewapa. Umeelewa vizuri? Wanazidi tu, yani Magoma hajazuia kitu. Sasa kuzuia sindano na mwili. Umeelewa? Sindano lazima ingie tu na itakuingia. Tena ukome kama ulivyokoma kuachaziwa kuna mjomba hapo. Yangu ndo hayo.
Ndugu mtazamaji wa Rama White, ndio tunavyoachana na mzee wa Kilinge kwenye meza kuu. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment hapa ili uendelee kupata madini zaidi ya mzee wa Kilinge. Asanteni.